Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ileje mkoani Songwe kimempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia mchakato wa ujenzi wa barabara ya Isongole Kasumulu, ambapo mpaka sasa awamu ya kwanza itajengwa kilomita 52.1.14 kwa kiwango cha lami, na kwamba zoezi la utoaji wa fidia kwa wananchi wanaotakiwa kupisha ujenzi huo unaendelea. Akizungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM, katibu wa itikadi na uenezi ndugu Maoni Mbuba amesema ni muhimu wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kurahisisha zoezi hilo kufanyika kwa wakati.
Jackson Mbuba ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje. Ndugu waandishi wa habari, leo nimewaita niweze kuzungumza na nyinyi kuhusiana na mambo mazuri hususan ya kimaendeleo ambayo yameendelea kufanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Hassan Suluhu, hususan ujenzi wa barabara ya Isongole tu Kasumulu, lakini ujenzi wa barabara awamu ya kwanza ambao utaanza hivi karibuni utakaoanzia Isongole na kuishia kata ya Kafule maeneo ya Isoko. Ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa hivi zoezi la kulipa fidia kwa wananchi linaendelea, ambapo zaidi ya pesa milioni 850 zimelipwa kama fidia kwa wananchi na zaidi ya kaya 300 zimeweza kunufaika na hiyo fidia. Kwa hiyo tunaipongeza serikali yetu kwa kuanza mchakato huo wa kuwalipa wananchi fidia, na tunafahamu kwamba pesa hizo ambazo wananchi wameanza kulipwa zitaenda kuwasaidia katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ileje na naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe, ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kusaidia kulisukuma zoezi hili likaweza kufanikiwa. Tunapongeza pia mkuu wa wilaya ya Ileje mama yetu Farida Mgome kwa namna moja ama nyingine, na wataalamu, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, mwenyekiti wa halmashauri na baadhi ya madiwani ambao mradi huu umewagusa, kwa namna ambavyo wameweza kushikamana kuhakikisha fidia hii inaenda kuwakuta, inawafikia walengwa moja kwa moja pasipokuwa na migogoro yoyote. Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu, wakazi wa Ileje, wakazi wa mkoa wa Songwe katika kutuletea miradi mikubwa. Kuna miradi mingi ambayo ameleta ndani ya wilaya yetu ya Ileje, lakini mradi huu tunajua unaenda kuifungua wilaya ya Ileje kwa sababu kwa awamu ya kwanza unaishia kata ya Kafule, lakini tunafahamu awamu ya pili utaanza pia Kafule mpaka Kasumulu wilaya ya Kyela, ambapo utakuwa ni moja ya mkakati wa kuunganisha mkoa wa Songwe na Mbeya kupitia wilaya hizi mbili, wilaya ya Ileje na wilaya ya Kyela. Na tunafahamu wilaya ya Kyela ni moja ya wilaya ambayo inazalisha mchele kwa wingi, mchele mzuri na samaki nyingi zinapatikana ziwa Nyasa. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hii kutafungua fursa nyingi kati ya wilaya hizi mbili. Ileje watakuwa wanasafirisha mahindi kupeleka Kyela na Kyela pia watakuwa wanasafirisha mchele kuleta Ileje, na hatimaye uchumi wa mwananchi mmoja mmoja utakuwa unakuwa na kusaidia taifa letu kupaa kiuchumi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.